Naibu Rais William Ruto amekamilisha ziara yake ya eneo la Mlima Kenya Mashariki alikozuru kaunti za Meru, Tharaka Nithi na Embu. Ruto akiwarai wenyeji kumpigia kura kwenye uchaguzi mkuu ujao ili akamilishe atakapoachia Rais Uhuru Kenyatta. Chemutai Goin anaarifu.
Nione watu wa bottom up.
Ilikuwa siku ya pili na mwisho kwa naibu rais William Ruto katika kaunti ya Embu, ambapo pilka pilka za kutafuta kura kabla ya uchaguzi mkuu ujao zilishika kasi.
Ile ahadi Uhuru Kenyatta na mimi tuliwapatia ya ajira ya hawa vijana, ya mambo ya kilimo, ya mambo ya matibabu, mimi nataka niwaambie, hata kama Uhuru Kenyatta anaenda kustaafu mwaka ujao, mimi niko hapa na tutahakikisha ya kwamba ahadi yetu tumetimiza.
Tungetaka maji ya sanitation na maji ya kunywa. Mheshimiwa Deputy President, unajua tuko na damu umetuahidi. Tafadhali tunataka hiyo maji ndio tupate maji ya irrigation.
Wandani wa naibu rais wakiendeleza cheche zao kwa mahasimu wao.
Tunaambiwa ati lazima tulazimishwe ati kwa nguvu na polisi na machifu na Matiang'i na Kibicho ati tuchague. Hata nyinyi polisi tumesikia malalamishi yenu. Matiang'i alisukumia nyinyi hii uniform ya buluu hampendi. Tukiingia tutabadilishia nyinyi mpate uniform sawa sawa.
Ruto na wandani wake pia wakipuuzilia mbali nia ya chama cha Jubilee kuwafurusha mwisho wa mwezi huu.
Tuko na nyumba mpya, iko mpaka na tiles, iko na rufu mzuri ya inyeshi, inaitwa UDA, kazi ni kazi.
Tumeunda serikali 2013, tumeunda serikali 2017. Ati kuna watu wanatuambia ati tumekosa mtu ya kutuongoza. Sisi watu hawa wote.
Kando na siasa, naibu rais aliratibu jinsi angeimarisha maisha ya Wakenya walio na mapato ya chini.
Akiwa amekamilisha mikutano ya kisiasa katika kaunti 28, naibu rais William Ruto anatarajiwa kuandaa misururu zaidi mwaka ujao, hasa baada ya vyama vya kisiasa kukamilisha mchujo. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Embu.